Na mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV ambaye unaendelea kufuatilia wakati huu, nikwambie sasa ni wakati ambao wa kuweza kuyajua yale ambayo wewe usiyajua, lakini pia lile ambalo usilolijua sisi tunakuhabarisha. Nikwambie kwamba lile ambalo tunapaswa kulisema ndo tunasema, ili tuseme, ili hata siku tukiulizwa na wasemaji basi tuseme sisi tumesema. Haya, hii ni safari ambayo moja kwa moja tukirudi Dar es Salaam kutokea mkoa wa Kilimanjaro wilaya ya Moshi, ambapo moja kwa moja mambo mengi ambayo tumeona kutokea pale Izadini makao makuu Njoro. Katika msafara wetu tumeongozana na vitu vingi, ama niseme watu wengi ambao ni wenyeji, lakini pia ni wale ambao waliokuwa wamealikwa na pia kamati kuu ya Swiratwa Online TV, lakini pia Swiratwa Mustaqima kutokea pale Zanzibar, Unguja kwa binti Amrani. Nikwambie sasa ni wakati ambao wa kuweza kuzungumza na kila mmoja shauku yake ni nini, lakini nikwambie tu zaidi pia usione picha inacheza, ni tupo kwenye gari na gari yenyewe vile vile pia inacheza. Bana, niko na Sheikh Omari hapa. Omari, salamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Wema?
Wema kabisa.
Pole kwanza na safari na mauchovu.
Alhamdulillah, asante bwana.
Sawa sawa. Sawa, wewe kwako umeonaje usiku ule wa jana ambao tangu majuzi tuko mkoa huu wa Kilimanjaro hapa Moshi? Safari imekuwa pia ni bora na changamoto zake. Hizo zote ni safari. Kwako unazungumziaje?
Kwanza alhamdulillah rabbil alamin, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeondoka Zanzibar kufika Dar es Salaam na tukaanza safari yetu ya kuja zetu Moshi. Alhamdulillah tumefika salama wasalimini, japokuwa kuna changamoto mbili tatu zimetokea barabarani. Hiyo ni kadari ya Allah, hatuwezi kuipinga kwa sababu kila safari ina mitihani yake na raha zake. Alhamdulillah tumepokelewa salama katika wageni wetu, tumewekwa sehemu nzuri, tunamshukuru Allah awazidishie, na pale katika mapungufu basi tumewasamehe kwa sababu hiyo ni hali ya kibinadamu, kwa sababu hakika hakuna mkamilifu katika hilo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndio aliyokamilika.
Sawa, labda kwa shughuli sasa tuizungumzie kidogo ambavyo wewe kwako umeiona tofauti. Tumezoea kuona kuanzia Dar es Salaam, lakini pia pale Unguja. Kwa shughuli za mikoani hasa huku Moshi, wewe kwako imekupa na taswira gani au funzo kiasi gani ambapo tunaondoka huko unaamini kichwani kwako kuna kitu ambacho nimechukua huko?
Katika hilo bwana, kiukweli utofauti upo kwa sababu dufu za wenzetu huku Dar es Salaam ama Unguja na huku Moshi kidogo ni tofauti. Na tofauti yake kwamba hata katika upigaji, utingaji kidogo kuna utofauti mkubwa sana. Kiukweli huku bado kidogo tofauti na madufu ya wenzetu, yani ambao tuko nayo sisi ni tofauti na huku kidogo.
Sawa. Unaona nini ambacho cha kutuambia sasa ambao wale wadau ambao hawakufika Moshi lakini pia wanafuatilia kupitia Swiratwa Online TV?
Ambao walikuwa hawakufika Moshi na ambao walikuwa wanaitizama Swiratwa Online, kitu cha kwanza wafuatilie ili waone vitu vizuri, kwa sababu Swiratwa wanajitahidi sana sana mpaka kutoka Unguja kufika Dar es Salaam kufika Moshi sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana, na alhamdulillah Allah awadhidishie katika hilo, wanajitahidi sana. Na kiukweli safari kutembea ni kitu kimoja kizuri sana, ambapo unaenda kuangalia mandhari ya vitu tofauti. Kwa hiyo jamani, ujumbe wangu mimi kwa leo ama nasaha zangu, inapotokea fursa kama hii ya kutembea, basi jitoe, tembea. Unatembelea binadamu nini, ndugu zetu, unatembelea Waislamu wenzetu, unajifunza mambo tofauti tofauti katika hilo.
Bana, huyo ni Sheikh Omari kutokea pale Unguja. Mengi amezungumzia hapa, lakini la zaidi mimi shika pale pale kwamba tembea ujifunze, toka sehemu moja ili uweze kupata elimu ya kujifunza mazingira, binadamu wenzio, Waislamu wenzako, jinsi gani ambavyo wanaishi. Nipo na Sheikh Muki, mwamba huyo hapa huyo. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kheri kabisa.
Kheri kabisa.
Pole na machovu, maana unaonekana uchovu wa usingizi siku ya jana.
Kweli sio uongo.
Sawa mwalimu, kwako labda kwa nafasi yako na wewe una maoni gani siku ya jana ambayo umeiona kutokana na shughuli mzima ya Izadini makao makuu?
Alhamdulillah, mashallah, kitu kizuri, amefanya vitu vikubwa, utofauti mkubwa, wametufunza mambo mengi na sisi tumechota mambo mengi kutoka kwao. Alhamdulillah, nashukuru kwa hilo.
Sawa sawa. Kitu gani ambacho unaondoka nacho sasa kutokea huku Moshi?
Nilichokiona Ambalo ni jambo la ajabu ukizingatia na madrasa zetu huku kwengine. Unajua sisi tunatizama sana dufu na mambo mengine, lakini hawa bwana wao wanazingatia sana elimu. Sasa madrasa yao wamepiga hatua katika elimu. Nimeona nikisikia baraza la maulama basi najua ni wazee, lakini kumbe ni vijana watupu ambao ndio wamezalishwa pale. Hali kadhalika lile jopo la mashekhe ambao wako pale kuanzia ile badala ishai mpaka saa 9 ndio wanaondoka pale katika ile ziara. Hii si jambo la mchezo, jambo ambalo kwa kwetu kule si rahisi kufanyika. Shekhe kumwita akaitika na akastahamili ndani ya masaa yale yote
kuanzia saa 2 mpaka saa
mpaka saa 9 kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hilo si jambo la mchezo, manake kiukweli, yani kama wametangulia kumjua mtume wao kuliko sisi. Kwa tumejifunza katika hilo, manake tunajisi tuko nyuma, mashehe zetu Zanzibar wako nyuma katika hilo. Hata kumwita kwenyewe kwanza kumpata kuna dhiki. Na ukimpata basi mara dharura, yani kamwakilisha mtu na mtu anayekuja pale, basi ikifika time yeye anaomba ruhusa ya kuondoka, lakini la kwa huku haipo hivyo manake. Na mwenyewe ndio umejionea pale, alhamdulillah, mashallah, tumejifunza katika hilo, manake tutoke nalo hilo, tuje tulifanyie kazi.
Sawa, hilo ndilo ambalo Sheikh Muki anasema tutoke nalo tuweze kulifanyia kazi, kuona kwamba mashehe zetu kuitikia wito ambao umefanyika huku Moshi. Hili ni ajabu kwa sababu mashehe tangu saa 12 wako katika uwanja, lakini pia mpaka saa 9 wako katika uwanja. Sasa je, mashehe zetu dharura zinakuwa wapi pale ambapo wanapoalikwa? Dondosha comment yako hapo bana. Bado tunaendelea ambapo tunazidi kuzungumza na watu mbalimbali bana. Sasa hivi sasa, ngoja nimuulize kwanza kondakta wangu kwanza hapa, tuko na kondakta wetu. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wema?
Wema.
Pole na uchovu, lakini pia tunatoa hongera kwa sababu ni watu ambao mnatusafirisha, mmebeba roho za watu katika usalama kabisa. Wewe siku ya jana ulikuwepo uwanjani?
Naam, nilikuwepo. Shughuli inaendelea vizuri na imeisha vizuri. Tunashukuru.
Kitu gani ambacho umependezewa nacho sasa huku Moshi ambako siku ya leo unasema mimi naondoka nacho?
Ni shughuli jinsi ilivyofanyika. Shughuli imefanyika vizuri. Kwa jumla shughuli tu imefanyika vizuri.
Sawa. Bana, bado tuko nao hapa ambapo moja kwa moja tunataka tuzungumze. Niko na Sheikh Omari mzee wa Izadini namba 17 kama sikosei. Salamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Heri kabisa.
Heri kabisa.
Sawa, mwalimu, siku ya jana tumeona maulidi ambayo yamefanyika katika makao makuu ambayo tukiamini kwamba ndio tawi kubwa ama niseme baba au ndio mama. Kwako nini ambacho unatuhusia sisi kama watu wa madufu, lakini pia utofauti gani ambao umeuona kupitia sisi watu wa Moshi na wa mikoa mingine Dar es Salaam na Zanzibar?
Naam, kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufanya jambo letu likaenda vizuri. Sasa kitu ambacho nachowahusia ndugu zetu waliokuwa katika sehemu za mbalimbali kusafiri ama kutembeleana madrasa kama madrasa au hizi hadhara zinatupa uzoefu wa mambo mengi. Kama mwaka huu tumepata kutembelewa na wageni wengi katika hadhara hiyo, na pia wamejifunza mengi kwetu, na pia tunasema kwamba kuna yale mazuri tuliyofanya basi wayachukue na wayaige, na yale ambayo hayana uzuri basi tunaomba watuvumilie katika mapungufu hayo. Kwa hiyo ni hayo machache.
Umekuwa ni mwenyeji wetu huko Moshi, kitu gani ambacho unahisi kwamba mabadiliko yanahitajika sana kuongezeka hasa kwa wageni wanapowasili nje mkoa wa Moshi katika mazingira ya tofauti ya kibinadamu ama ya dini yetu?
Kwa ukweli niseme kwamba wageni wanaokuja katika mkoa wa Kilimanjaro ni vyema wakaja kwa muda mrefu, wakae takriban kama siku 5 7 zitawatosheleza kujua mkoa wa Kilimanjaro ulivyo na madarasa zake. Kwa hiyo mtu akaja siku chache hatayaona mengi. Naamini kuna vitu vingi vya kujifunza ndani ya mkoa wa Kilimanjaro. Kwa Kwa hiyo katika la kuwasisitiza watu waje watembee, na pia wakija kutembea watenge muda wa kufahamu maeneo mengi, itakuwa inawafanya wao wakifika katika miji yao wahadithia uzuri wa mkoa wa Kilimanjaro na madrasa zake kwa ujumla.
Jipanga vipi kupambana na adhabu ya Mola mja, we umejiandaa vipi kuyajibu maswali ya Mola, wewe umejipanga vipi kupambana na adhabu ya Mola mja, we umejiandaa vipi kuyajibu maswali ya Mola wewe. Sisi Raudha Madrasa tunaangalia Swiratu Online TV.
Maana ambavyo tumesikiliza kile ambacho kimezungumzwa kutokea na wadau mbalimbali ambao wametokea kule Unguja, lakini pia Sheikh Omar ambapo naye pia amezungumzia kidogo kile ambacho Allah amejalia, lakini pia Sheikh Buki kile ambacho amezungumza, basi tukinoti tuweke akilini sana kuchoma elimu na lakini pia Sheikh Omari ambaye pia naye alisema kwamba tujitahidi tukitoka tukajifunze, lakini pia kutoka ni zaidi ya kujifunza pia. Kwa hiyo nikwambie tuendelea kuwa na sisi, subscribe, like, comment na kushare Swiratu Online TV. Nikwambie endelea kuwa na sisi. Langu jina ni Ramadhani ama Director Vasha kundi ile, lakini pia nyuma ya kamera yuko Nduza Wanaman. Asante.